Na wahudumu wa afya wa jamii CHW katika kaunti ndogo ya Naivasha wamelalamikia kuongezeka kwa visa vya dhulma za kijinsia na kimapenzi katika miezi michache iliyopita. Wahudumu hao wamehusisha visa hivyo na uhaba wa kifedha unaotokana na hali ngumu ya kiuchumi na magonjwa ya kiakili, hasa kwa wale wanaoishi katika makazi duni. Mwanahabari wetu Grace Ahati na maelezo zaidi.
Visa vya dhulma za kijinsia na mapenzi vimeendelea kuongezeka humu nchini licha ya vingine kutoripotiwa katika ofisi husika. Wahudumu wa afya wa jamii CHW huko Naivasha wamefichua kuwa kando na visa hivyo, visa vya watu kujitoa uhai katika eneo hilo pia vimeongezeka, haswa miongoni mwa wanaume wasio na ajira. Aidha, msongo wa mawazo na utumiaji wa dawa za kulevya zimetajwa kama vyanzo vikuu vya matukio hayo. Masuala haya yalijitokeza wakati wafanyikazi hao walipotembelea hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha ambapo baadhi ya waathiriwa wa dhulma wamekuwa wakitibiwa. Kulingana na John Kinuthia kutoka Naivasha Gender Cluster Group, wamekuwa wakirekodi angalau visa 4 vya unyanyasaji katika mji huo kila wiki.
In a span of like one week hivi hatukosagi kupata cases kama 4 ama 5. And kitu ambacho kimekuwa changamoto in those cases zenye huanga tunapata, watu wengi hawajui ya kwamba mambo na gender based violence, mostly sexual violence, ni criminal. So unapata ya kwamba wanafanya mambo ya kusikizana kwa kijiji, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wengine pia unaona wanapeana pesa, alafu hiyo mambo inamalizikia hapo kwa mashinani.
Huku akiwapongeza wahudumu hao, msimamizi mkuu wa hospitali hiyo Daktari Bernard Warui alisema kuwa kaunti hiyo inatambua juhudi zao ambazo ni pamoja na kusaidia katika vikao vya ushauri nasaha na kuhakikisha kuwa waathiriwa wanatumia dawa zao inavyotakiwa.
The community health volunteers are part of our healthcare system. We work with them to coordinate the community health strategy of the Ministry of Health. In Naivasha, we work with them in terms of assisting our mothers who, especially prenatal, antenatal, and sometimes postnatal, so that they assist them to come to hospitals, to give them the right information so that they can visit hospitals, especially when they're expectant. Once they deliver, to encourage them to bring their children for immunization services.
Hata hivyo, wahudumu hao wamekiri kuwa kazi yao imekumbwa na changamoto nyingi hasa za kifedha, ilhali wanajamii wengi wanawategemea.
CHV tunapata challenges kama vile kwa community utapata kuna mgonjwa, watu wametuelewa, wanatupatia wagonjwa, and expect akikupatia mgonjwa, mgonjwa huyo atatibiwa, mgonjwa huyo atapata dawa, mgonjwa huyo atapigwa picha, lakini hakuelewi we CHV hauna hiyo pesa yote. Kwa hivyo inabidi ukuje hapa ujiongee hospitali waweze kukubali ndio mgonjwa huyu aweze kufanya.
Tunaona kweli dhuluma ya kijinsia imeinuka kwa hali juu kiasi, japo kuwa tunaizungumzia kwa sababu unaona ya kwamba familia ikiwa na mgonjwa ambaye ako na chronic disease, tuseme kama cancer, diabetes na blood pressure, unapata ya kwamba ile familia kwa sababu ya yale matoleo pengine hawajajimudu kimaisha, unapata ya kwamba kwa njia moja the GBV ama dhuluma ya kijinsia inaingia kwa boma.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.